Hilo mnalionaje? Kwa sababu nyinyi ndio mnaandika. Na hilo swali I mean, mtu akisema hivyo anakulenga wewe moja kwa moja, sio msanii anayeigiza.
Ndio nakuja sasa sehemu husika. Nakuja sehemu husika kwamba sisi huwa tukiandika story yani zinapoishia watu wengi wanajua. Kwa mimi nilichokuwa nakiomba tubadilike. Sio kama hakuna watu ambao wanaweza kuperform vizuri. Wana perform vizuri wengi sana mastaa.
Ushaanza kubadilika.
Tena wana star yani wana perform kibao kupita maelezo, lakini kikubwa story zetu zinaenda kuishia wapi?
Wewe si mwandishi. Ushaanza kubadilika na wewe.
Mimi ni mwandishi na nishaanza kubadilika kwa sababu na story inaitwa Moyo wa Damu. Hata nikikuhadisia unaona kabisa hii story ina mantiki.
Ah, mimi sitaki kusikia.
Sawa.
Ah, mimi sipendi.
Nasemea mfano, yani huo ni mfano.
Ah, mimi sipendi kusikia mambo ya damu damu bwana.
Na story inaitwa Tomboda, na story inaitwa Ngongingo.
Eh.
Japo Ngongingo ni story ambayo nilikuwa tu nimetengeneza kitu ili nifikishe rafuzi yangu ya Kimakonde.
Okay.
Sawa, na yatima na vitu vingine, lakini pia tukija hata katika movie ya Najilene ukiangalia mwanzo mpaka mwisho kwa haraka haraka huwezi kujua inaishia wapi. Na ikiisha story unasema kabisa inaendelea, lakini kumbe ndio imefika mwisho. Kwa nini tunatengeneza? Tunatengeneza hivyo ni kwa sababu ili tuwateke watu. Kwa mimi nilikuwa naomba tu kwa wale ambao waandishi wa story, kikubwa tuangalie story zetu.
Okay.
Sisi hapa tunatengeneza lika na lika la mtu, yani kwamba huyu ataperform wakati huu mdogo, wakati anakuja mkubwa. Wenzetu wale sijajua wanatuzidi wapi kwa maedita, sijaelewa. Unakuta kama mtu mdogo mkubwa anakuwa kurupu tu. Yaani mtu kama anatembea basi kidogo dogo kikubwa unakuwa tayari kishakuwa kikubwa kimesimama kinaondoka sasa, baada ya miaka fulani. Yaani yule ni kama sijui ndo yani ni kama ni lufufu sijui ni mkandala ndo wanatengeneza hiyo issue kama unaona sasa hapa huyu sasa alikuwa mdogo, hapa sasa amefikia miaka fulani unakuta kabisa ni manyoya haya au kama tukija katika nini ile movie ya Chakori sijui ile.
Na ina make sense.
Umeona jinsi ilivyo, yani hata kama haijawiana sana, lakini sisi kidogo kwa hapo mara nyingi huwa ni maedita. Mimi hapo naweza nikasema tu ni maedita, baadhi ya maedita.
Ah, kwa hiyo maedita nao wenyewe wana matatizo yao.
Na maedita pia wenyewe wana matatizo yao.
Bwana, maedita nao wana matatizo yao, sio wasanii wala sio waandika muswada.
Umeona? Yani ni maedita pia wana matatizo yao.
Sasa sisi wafanyakazi wote ikiwemo hao wasanii wa maigizo, wa kuimba, mdau mkubwa ama mdau namba moja ni serikali. Sawa. Na serikali inashuhudia soko la filamu limedondoka. Na watu kila siku wanatengeneza filamu. Hawajui wapi pa kuzipeleka. Unawashauri nini?
Hapo kwenye serikali ndio nilikuwa napasubiria sana tu. Jamani, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja tu serikali kama serikali. Cha kwanza tuangalie wasanii.
Sawa, unaniangalia mimi niko serikali.
Kumbe sasa ndio nilijua wewe wa kwanza alafu wa pili unapata Lengo TV na serikali yake.
Mwangalie serikali sio atakuangalia kule.
Ndio nikisema serikali sasa hapo umeona mpango mzima, yani hapo ndio ninaelezea serikali. Bwana serikali, mimi nilikuwa naomba cha kwanza kabisa tuangalie sisi wasanii. Sokoni sasa hivi watu tunauza mpaka master. Hem, tuoneeni huruma kwanza, kitu kuuza master. Yaani inafikia wakati mimi naji natengeneza kazi yangu ya haraka haraka tu kwa sababu nadaiwa kodi ya nyumba na mtoto anahitajika kwenda shule. Hicho cha kwanza. Cha pili, nazungumzia media zinazopokea movie. Sina maana mbaya, ila na maana tu ya nyinyi pia kutuangalia sisi jicho la tatu kama mnaangalia mawili. Mimi ninavyoleta kazi yangu natamani nipate matumaini kutoka kwenu, lakini nakuja kuleta pale kazi mnaiangalia.